Dozen Selection.
Time nzuri ya kukutana kupitia Dozen Selection. Mimi naitwa Danzo, karibu sana. Well, moja kati ya stories ambazo zilikuwa zikitembea sana kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zikitokea kwenye Insta story ya star wa muziki kutokea hapa Bongo Gigy Money, ambazo of course zilikuwa zikionyesha kwamba bado hawako sawa pamoja yeye pamoja na alikuwa mpenzi wake ambaye sasa hivi anabaki kuwa wazazi wenza tu, Mojay, ambaye pia ni mtangazaji. Umeona bwana, ilikuwa kuna stories ambazo zilikuwa zinasambaa kwamba Mojay mara halei mtoto, na hiyo ilikuwa inatokea kwa Gigy Money, lakini pia ilikuwa ukija kwa upande wa Mojay naye alikuwa na story zake za kumuongelea Gigy Money, lakini baadaye story ilikuja kutana baadaye baada ya Mojay kuoa, kwa sababu baadaye pia ilianza kuonekana pia hata mke wa Mojay alianza kuwa anatupa vijembe kwa Gigy Money na nini na nini, lakini the story today ni kwamba Mojay pamoja na mke wake waliamua kwenda kuchukua polisi na kufika nyumbani kwa Gigy Money kwa ajili ya kwenda kumkamata, which Gigy Money alikuwa hajakubaliana nacho na akaamua kwenda live na kushare baadhi ya videos ambazo zilikuwa zinaonyesha tukio hilo likiendelea. Licheki hizo video alafu niambie nini ambacho unaweza kusema au ukashauri kupitia situation hii hapo. Mimi naitwa Danzo, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kupitia Dozen Selection. This is Get to Know.
Unajua maana
Najua nisingeulizia
warrant ni nini?
kithibitisho cha kuonyesha wewe kweli unaweza kunikamata mimi na kuja nyumbani kwangu kwanza.
Warrant, nisikilize nisikilize basi.
Sima mahakama itoe warrant nikamatwe.
Umekuja kwa mtu ya kwako kama mlalamikaji au umekuja kama mtuhumiwa kwa mtu mwingine?
Amebeba mimi natumiwa kwa kosa gani hivi kweli nikatuhumiwe kaka? Mungu huyu.
Gigy Money.
Sijui mnalipwa hapana mimi Gigy Money kweli. Na wewe unanishtaki ni moje?
Unaitwa nani? Gigy Money?
Gift Stanford Joshua.
Nafikiri tumekuwa tunahitaji wenzetu hapa. Manake hauna kesi yako ya msingi.
Mimi sina kesi na huyo baba jamani, nishalizika na mwanangu nalea. Angelizika na ndoa yake akaisha, hujui unaponisumbueni. Mwanangu anakutana na polisi anarudi shule. Wewe ushawahi kuishi maisha hayo? Dada, mwanao anaishi hivi? Mnampokea mwanangu nyinyi, mko kazini amevaa nguo ya shule, mmeishi hivi? Eti twende, naenda twende. Twendeni. Siogi, sivai nguo, sijapata nguo ya ndani, twendeni. Jirani, asante. Mungu akubariki. Nashukuru. Tunaenda. Wapi? Napanda. Mmekuja. Wait, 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 wait. Familia imekuja kunikamata, mke wake na mwanae. Ila kumbe dada, unaweza kuja, kuna polisi, hauwezi kumwambia mmeo aje na kumuona mwanangu, si ndio? Unanirekodi? Mimi mwenyewe nakusnap kabisa. Mimi ndo nataka dunia ijue. Nyinyi ndo mnapenda kwa sababu
Umetukana, wewe ndo chizi.
wewe ndo taila. Umeolewa na mimi? Wewe umeolewa na mimi? Nyinyi mmeweza kuja nyumbani. Siniingiza hivyo kwa siendi, siniingiza hivyo nyinyi. Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi? Hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata sio kumlea mwanao. Wewe, mimi sifungwi wewe. Sifungwi. Apia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe niende polisi. Sichukui. Wewe sitoki. Haya siendi. Siendi. Yaani tumchukue mwanangu. Siendi na mwanangu mundani ya toki. Siendi wewe. Eti siendi. Nyie
Guys, mi sina baba, sina mama, and this is my Instagram. Na huku ndo napotetea na ndo kula listen. Naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu, na najua nina haki, nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama